Lengo kubwa ambalo limetufanya uongozi wa klabu ya Young Africans sambamba na watu ambao nimewatambulisha hapa kwenye meza kuu, ndugu zangu, naamini wote mnakumbuka miezi michache iliyopita nyuma huko tulikuja hapa kutambulisha kwenu mradi ambao sisi viongozi tunaamini ni mradi ambao umeshikilia future ya mpira wa Tanzania, mradi unaofahamika kwa jina la Yanga Soccer School. Tukawatangazia mradi ule, namna ambavyo watoto wanaweza kunufaika kwa kuja kujiunga na Yanga Soccer School na kuwa karibu zaidi kuzifikia ndoto zao. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza wazazi na walezi wote ambao walitusikia kupitia vyombo vyenu vya habari na wakaleta watoto wao kwenye project hii ya Yanga Soccer School. Watoto wale katika miezi hii michache ambao wamekuja kukaa na wataalam kwenye viwanja vya Muhimbili pale, kama hautampata Messi basi kuna uneima kidogo umeshaanza kuonekana. Tumeshaanza kupika vijana ambao wameanza kuona matunda ya kufanya kazi au kufundishwa na wataalamu wa mpira. Nyi waandishi mnapata nafasi ya kuja Muhimbili pale, mtakuwa mashuhuda wa hili. Vijana wanapiga boli, wanafundishwa mpira sahihi. Kwa hiyo niwapongeze sana wazazi na walezi wote ambao walileta vijana wao mwanzoni kabisa wakati tumetangaza mradi huu, na ninaamini kama nilivyosema, tunda wameshaanza kuyaona. Sasa mradi huu unakuwa na phase mbalimbali kama tulivyotambulisha siku ya kwanza. Phase ya kwanza ni phase ambayo wazazi walileta watoto wao hapa wakaweza kujisajili, wakalipa ada na wakaanza kupata mafunzo hayo ya mpira. Na leo tunakuja kuwatambulishia kitu kingine ambacho kipo ndani ya mradi huu huu wa Yanga Soccer School. Na kitu hicho ni safari ya soka na GSM Foundation. Safari ya soka na GSM Foundation. Kwa nini safari ya soka? Kwa nini GSM Foundation? Kwanza, Yanga Soccer School inadili na safari ya mtoto kwenye karia yake ya mpira. Ndio kazi kubwa ya Yanga Soccer School, kuifanya safari ya kijana wa Kitanzania kuwa safari sahihi kwenye karia yake ya football. Alafu sasa wameongezeka GSM Foundation. Dada yetu Faith Gugu yuko hapa, ambao wao sasa kama wadau wakubwa wa maendeleo kwanza ya taasisi hii ya football, lakini pia wanagusa maisha ya vijana wa Kitanzania, na wao wamejoin kwenye project hii sasa kwa ajili ya kuhakikisha wanaweka nguvu yao ili safari ya kijana wa Kitanzania kwenye football iwe safari sahihi na kijana awe kwenye uangalizi sahihi. Ndio maana GSM Foundation wamekuja na sasa wanataka kumchukua kijana wa Kitanzania wampitishe kwenye hii safari ya soka chini ya Yanga Soccer School akiwa kwenye uangalizi sahihi.